Ya leo tutakuwa na maneno katika Matendo ya Mitume mlango wa 13, Matendo ya Mitume 13:36. Tunasoma mstari moja, ndio tutakaosimamia tunapoanza mwaka huu, ndio ujumbe wetu wa mwaka huu. Tutakwenda kuona jinsi ambavyo Mungu ananena nasi kwa maneno haya. Huu mstari wa 36 na wa 37. Biblia inasema, kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Bali huyu ambaye ni Yesu aliyefufuliwa na Mungu hakuona uharibifu. Narudia tena, kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Bali huyu ya pale Yesu aliyefufuliwa na Mungu hakuona uharibifu. Siku ya leo nataka tuzungumze kuhusu kulitumikia shauri la Mungu katika mwaka 2023. Hebu sema wote, kulitumikia shauri la Mungu. Kulitumikia shauri la Mungu. Mungu huwa au ametupa majira na nyakati. Kuna vitu viwili ambavyo huwa vinashabiriana. Kwa Kiingereza unaitwa time and space. Mungu anatupa mahali tulipo hapa, Mtwivila, hiyo space na muda wa kuwepo hapa. Kwa hiyo kuanzia dakika, saa, masaa, siku, miezi na miaka ni majira au ni muda ambao Mungu ametupa sisi sote. Kwa hiyo ametupa kwa kusudi. Ndio maana mwaka huu Mungu amekuongeza muda. Ndio maana umeamka hapa una nguvu. Ndio maana tupo hapa tumsifu Mungu. Wako maelfu wengi ambao wamelala jana, wengine hakufika. Walikuwa na matazamio makubwa, walikuwa na mipango mikubwa, walikuwa na makusudi makubwa, lakini hawakufika. Kwa sababu sisi kama wanadamu huwa tunapewa muda. Tuna kipindi ambacho Mungu anatupa kwa kusudi. Anatupa muda. Wiki iliyopita nilizungumza kwamba kuna aina mbili za muda. Napenda kusisitiza tena asubuhi ya leo. Tuliona kuna muda, Wagiriki wana maneno mawili. Nilisema wana neno inaitwa chronos. Ni muda wa masaa 24 au miezi na miaka, ambao tunaweza kuhesabu kwamba saa 1, saa 2, saa 3. Leo tarehe 10, 12, 13, huu mwaka 2023, Huo muda wanaita chronos, ni chronological, yani unaendelea muda. Tuna pamoja. Unaitwa muda ambao Mungu ametupa. Lakini pia nilizungumza juzi Jumapili, nilisema kuna muda mwingine unaitwa kairos. Haleluya. Ni muda wa Bwana. Ni muda wa kutimiza kusudi la Bwana. Haui wakati wowote, tuna pamoja. Ni kipindi maalum ambacho Mungu anatupa. Kwa hiyo lazima tujue tunakuwa katika kipindi gani ambacho Mungu ametupangia tuwepo na tufanye makusudi ya Mungu. Haleluya. Tumetangaza kwamba 2023 ni mwaka wa Bwana. Mungu ametupa tuingie katika mwaka huu. Ana kusudi maalum na kila mmoja. Kama umeokoka, kama unampenda Mungu, hebu uchukue mwaka huu kwamba ni mwaka wako wa kufanikiwa, ni mwaka wako wa kuona ukuu wa Mungu, ni mwaka wako wa kuona mapenzi ya Mungu. Utakapotembea kwa uaminifu, utakapotembea kwa haki, utakapotembea kwa kweli, utakapotembea kwa haki, ni mwaka wako wa Bwana ambao ni mwaka ambao umekubalika kwa ajili yako. Hapa tumeona muda Mungu anatupa. Kwa hiyo inawezekana muda ukapotea. Muda uliopotea huwa hauwezi kurudisha tena. Mungu huwa anatupa fursa mbalimbali. Anatupa fursa mbalimbali za kiroho na za katika maisha yetu ya kawaida. Ziko fursa ambazo Mungu anatupa. Kama ukireflect huko nyuma, mwaka uliopita, unaweza kukumbuka fursa mbalimbali ambazo ulipaswa kuzitumia, ulizipoteza. Fursa ni nini? Ni mlango, is a window, ni mlango ambao au dirisha la nafasi ambayo unatakiwa kutumia. Lakini hiyo window, hilo dirisha la nafasi ambayo utatumia ili ikutoe hapo ulipo, inaweza kupotea. Kwa hiyo muda uliopotea, fursa iliyopotea inaweza kupatikana, lakini wakati mwingine huwa inapatikana kwa shida. Muda uliopotea sio rahisi kurudisha. Kwa hiyo unaporeflect, unapoangalia mwaka uliopita, unaweza kukumbuka maeneo mbalimbali ambao ulipoteza kukufanya kwa ajili ya Bwana. Lakini napenda kumshukuru Mungu. Mungu ni mwenye rehema. Mwaka huu tunaanza kwa ujasiri mpya. Tunamwahidi Mungu kwamba mwaka huu ni mwaka ambao sitapoteza fursa, sitapoteza nafasi, sitapoteza fursa ambayo Mungu amenipa. Nitaitumia fursa hiyo ili kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo muda tunaweza kupoteza, fursa tunaweza kupoteza au kupotea. Mungu ametuita sisi ni washindi, sisi si washindwaji. Mungu ametupa kutawala, sisi si watu wa kutawaliwa. Kwa hiyo sisi katika mwaka huu ujao tutautumia kufanya mapenzi ya Mungu na kutimiza makusudi yote ya Mungu ambayo ametupa. Tumesoma hapa katika Matendo ya Mitume 36. Tumeona neno la Mungu linasema kwamba Daudi akisha kulitumikia shauri ya Bwana. Shauri ya Bwana ni nini? Biblia inasema kwamba akisha kulitumikia shauri ya Bwana. Kwa hiyo Daudi maisha yake yote aliishi kwa ajili ya kutumikia kusudi la Bwana. Hakuishi kwa jambo lingine lolote. Soma habari zake tangu alipokuwa kijana mpaka alipomaliza maisha yake, alisimama kulitumikia kusudi la Bwana. Hata sisi Mungu anataka tutumikie kusudi lake. Tupo hapa kutumikia kusudi la Mungu. Ni maombi yangu kuona kwamba kila mmoja wetu Mungu anapanda kitu kisicho cha kawaida katika mwaka huu. Macho yake yaanze kuona kwa tofauti kwamba Mungu umeniweka tena mwaka huu, una makusudi makubwa na mimi mwaka huu.
Inawezekana mwaka jana nilipoteza fursa na nafasi, muda wangu ulienda bure, au nilipotea mahali fulani, au nilipotea mahali fulani, nilikuwa natakiwa kwenda nikachepuka. Lakini mwaka huu Bwana nataka kutumia kuya kusudi lako. Daudi inasema kwamba akalitumikia kusudi la Bwana. Baada ya kutumikia akamaliza. Haleluya. Kila mmoja wetu anapata nafasi. Haleluya. Wako wengi wanapata nafasi lakini huwa wanaziacha tu. Tuna pamoja. Lakini sisi kama watu wa Mungu, nataka nikutie moyo katika mwaka huu, tukubali katika mioyo yetu, tuamue katika mioyo yetu kwamba tutalitumikia kusudi la Bwana. Haleluya. Mungu anapotuokoa anatupa muda wa kuanzia na kumalizikia. Haleluya. Daudi aliishi miaka 110, tuna pamoja, alafu akalala. Lakini muda wote aliokuwa na Bwana, Biblia inasema kwamba alikufa akiwa na nguvu zake, akiwa na akili zake, lakini alitumikia kusudi la Bwana katika maisha yake. Daudi alikuwa ni mdogo katika kaka zake 7. Mungu akamchagua. Katika wana wa Yese, Mungu akamchagua. Samueli akamtia mafuta. Biblia inatuambia kwamba alikuwa ni mchungaji mwema, alikuwa hodari katika kazi aliyofanya. Alipotiwa mafuta, hakuna kitu chochote ambacho kilisimama mbele zake kikashinda. Yote alishinda, wakiwa wanyama au upinzani wa namna yoyote, mafuta yale ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yake. Sisi Mungu, mimi na wewe, Mungu ametuokoa. Tulipookolewa na kusafishwa na damu ya Yesu, Biblia inatuambia kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Tumesamehewa. Majina yetu yamefutwa katika kitabu cha hukumu. Majina yetu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Mungu anapotuona atuona watoto wake. Sisi ni warithi wa ahadi za Mungu. Wakati mwingine watu hujisahau kuwa ni watu wa kawaida. Sisi si watu wa kawaida. Sisi ni warithi pamoja na Kristo. Ahadi ambazo Mungu ameahidi ambazo alitoa kwa ajili ya Kristo, ametupa sisi. Sisi ni warithi pamoja na Kristo. Yale ambayo Kristo anarithi na sisi tunarithi. Kwa hiyo sisi ni wana wa Mungu. Kwa hiyo baada ya kuokoka tunaondoka katika mpango wa kidunia. Tunaondoka katika mpango ambao wanadamu wengine wanaishi, kwa sababu tunaingia katika mpango wa Mungu. Na baada ya hapo maisha yetu yanakuwa na maana zaidi. Inawezekana tuliishi miaka 20 nyuma bila mapenzi ya Mungu, lakini tangu tumeokoka Mungu anatugeuza ili tuweze kuishi, tutembee, tuenende, tuseme, tuende katika safari kwamba sisi ni tofauti. Ni lazima tujitambue kwamba sisi ni tofauti. Mungu ametuita kama ambavyo Daudi aliitwa katika zile watu 7, wale ndugu zake, yeye peke yake akachaguliwa, akapakwa mafuta, haleluya, akaja kwa ajili ya kusudi moja. Ndivyo ulivyo wewe. Bwana alipokuokoa hataki ukae hivi hivi, amekuita kwa kusudi moja, haleluya. Amekuchagua ili uweze kutimiza kusudi lake. Anasema kwamba utumikie shauri lake. Hiyo ndio mpango wa Mungu. Hatujaja kuja hapa tusali na kuondoka. Hatujaja hapa ili tuishi kama kawaida kama watu wengine. Sisi si Wakristo wa kawaida wa kidini. Sisi ni watu wa tofauti. Tumekuja hapa kulitumikia shauri la Bwana. Kwa hiyo kama ulisahau, napenda nikukumbushe mwaka huu ufanye maamuzi, umwambie Bwana Mungu, nitakwenda kutumikia shauri lako. Mwaka jana nilitumikia shauri langu, nilitembea katika shauri langu mwenyewe, lakini ni maombi yangu Bwana, nataka mwaka huu unisaidie nianze kutumikia kusudi lako. Unajua, baada ya kuokoka maisha yetu yako katika kalenda ya Mungu. Baada ya kuokoka maisha yetu yako kalenda ya Mungu. Mungu anakuruhusu uwepo, utaendelea kuwepo na kuwepo, haleluya, mpaka utimize kusudi la Mungu unapokuwa mwaminifu. Haleluya. Kwa hiyo tunaambiwa hapa Daudi akapakwa mafuta, lakini tendo kubwa lililomthibitisha na kumthibitisha na kumthibitisha mbele ya Israeli ni siku ile adui ambaye watu wote pamoja Na mfalme Sauli walikuwa wanamwogopa, lakini kuonyesha kwamba huyu yupo kwa ajili ya kutumikia shauri la Bwana, alimpiga Goliati. Goliati anawakilisha nguvu, anawakilisha mamlaka, anawakilisha tishio ambalo lilikuwa limejaa kwa ajili ya wana wa Israeli. Mtu mmoja alikuwa anatishia Israeli yote, wao pamoja na mfalme, lakini yeye Daudi, kwa sababu amewekwa kwa ajili ya kutumikia kusudi la Mungu, alimpiga Goliati, aliangusha ngome za Goliati. Kuanzia hapo Wafilisti walikuwa hawawezi kusimama, kwa sababu alikuwa mtu mwenye nguvu, mtu ambaye yupo kwa ajili ya kutimiza kusudi la Bwana. Tunaona pia Daudi alipigana vita vya Bwana kwa mafanikio makubwa. Alikuwa mwaminifu kwa mfalme Sauli kwa muda mwingi, lakini yeye alipigana na vita vya Bwana, aliwaangamiza maadui wote wa Israeli, akajenga ufalme wenye nguvu ambao katika historia hakuna ufalme wenye nguvu kama wa Daudi. Kwa hiyo akapigana vita, na wakati wa Daudi hakuweko adui yoyote ambaye alifaulu kusimama na kupambana naye. Kwa hiyo tunaona kwamba akasimama kwa nguvu, akawa mfalme wa Israeli. Daudi tunamuona ni mtu aliyemwabudu Mungu. Nusu ya Zaburi ni maandishi na mashairi ya kumwabudu Mungu na kumtukuza Mungu. Moyo wake kama ungepasua kwa Daudi, alimpenda Mungu kwa nguvu nyingi. Alikuwa mwanadamu kama watu wengine tulivyo, alikuwa na madhaifu kama wote tulivyo, alikosea makosa mabaya mengine yaliyosababisha hasara kubwa, lakini Biblia inasema kwamba alikuwa na moyo wa Mungu, akalitumikia shauri la Mungu mpaka maisha yake. Haleluya. Kwa hiyo katika Samueli 13, Samueli wa kwanza 13, Samueli wa kwanza 13 mstari wa 14, Mungu anamwambia Sauli hapa, anasema, lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake. Kwa hiyo Daudi, Mungu anasema kwamba Mungu alimtafuta, alikuwa ni mtu anayeupendeza moyo wa Mungu. Naomba yawe maombi yako katika mwaka huu, umwambie Mungu, naomba niupendeze moyo wako. Inawezekana mara nyingi nilikuwa nikikuudhi. Inawezekana wakati mwingine nilikuwa ninakugeukia vibaya. Inawezekana wakati mwingine nilikuwa nasahau wito wangu. Lakini mwaka huu napenda kuupendeza moyo wako. Daudi alimpendeza Mungu kwa sifa na ibada. Huo ndio ulikuwa msingi mkubwa katika maisha ya Daudi. Alimwabudu Mungu kwa nguvu nyingi. Unataka nikueleze jinsi alikuwa ameandaa ibada, gharama yake? Wapigaji vyombo peke yake walikuwa 4,000. Tuna pamoja? Walikuwa wanapiga vyombo, sijui ilikuweje, lakini vilikuwa vyombo 4,000. Masaa 24 usiku na mchana walikuwa wanapiga vyombo, na waimbaji wa kwaya walikuwa wanamsifu Mungu pale Sioni. Kama ungeenda eneo lile wakati wote, mbingu ilikuwa inashuka, watu wanamwabudu Mungu. Huyu mtu ni mtu wa ajabu sana. Ndio maana anasema nimetafuta mtu ambaye anaupendeza moyo. Haleluya. Mungu atapendezwa wakati tutakapomwabudu. Sio tunapomwabudu hapa, tunapokuja kanisani hapa. Hapo tunaimba vizuri. Mungu anataka aione ibada nyumbani kwako. Uwe umeshiba au una njaa, unapita mapito ya aina yoyote, Mungu anasema kwamba anataka watu ambao wanaupendeza moyo wake.
Anataka mtu ambaye anaupendeza moyo wake. Mwambie Bwana, mimi mwaka huu, mwaka jana nilishindwa, lakini mwaka huu naanza upya. Naomba Mungu nisaidie, nataka kupendeza moyo wake. Kwa hiyo tumeona 24 hours kwa miaka, kila wakati palikuwa na sifa, watu wanaimba, wanasema kwa kuwa wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele. Walikuwa wanaendelea kumwabudu Mungu wakati wote. Palikuwa na waimbaji wanaomsifu Mungu wakiupendeza moyo wa Mungu. Mungu anapendezwa na watu ambao wanamwabudu. Katika kitabu cha Injili ya Yohana ule mlango wa 4 anasema kwamba Mungu anawatafuta watu kama hawa. Anakutafuta wewe na mimi. Katika mwaka huu chukua kipaumbele cha kumwabudu Mungu. Chukua sehemu kubwa maisha yako ya sirini. Umwambie Mungu nahitaji kukupendeza. Unaposimama mbele za uso wa Mungu, si kuomba, unaanza kumpa utukufu Mungu, unampa sifa na kumbariki Bwana, unampa utukufu na kumpa ibada yenye maana. Maana Mungu anapendezwa na hayo. Anasema Daudi aliupendeza moyo wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwamba Daudi akalitumikia shauri la Mungu. Alipomaliza kutumikia kusudi la Mungu akalala. Maisha yetu wapendwa, haijalishi tunaanzia leo, inawezekana tumepoteza huko, lakini leo tunapofanya maamuzi kwamba naanza upya kutumikia shauri la Bwana katika maisha yangu, Mungu anaheshimu uamuzi huu. Unaposema kwamba nitafanya zaidi, haleluya, nitafanya zaidi na ni kweli kuna mambo mengi yananisonga, lakini nitatumikia shauri la Bwana. Mungu atajisikia vizuri, atakusaidia. Unajua kwa nini Mungu haonekani wakati mwingine katika maisha yetu? Tunaona kwa mbali, au kuna mambo mengi yanaingia. Ni kwa sababu wakati mwingine huwa tunakuwa tumeingiza mambo mengine, Mungu anakosa nafasi. Ile furaha ya ibada, na tuzungumza hapa furaha ya ibada, ile furaha ya kumwabudu Mungu, ile furaha ya kumfurahia Mungu. Unajua tukimfurahia Mungu, baadaye itakuwa rahisi kuwafurahia wengine. Tuna pamoja. Unaelewa? Tunapoanza na Mungu, kwa sababu wote ambao wanaanza na Mungu, Mungu atajifunua kwao. Tunapokuwa mbele za Bwana, Mungu anapokuwa pamoja na sisi, tunapoanza kuanza tunashughulika naye. Mungu ni Mungu, ni roho. Atanichunguza, ataniambia, atanijulisha, atanielekeza, atajifunua kwangu. Na yawe maombi yangu na yambo yako kwamba Mungu endelea kujifunua kwangu. Wakati mwingine naona kwa macho yangu haya, lakini Mungu naomba unisaidie nione kwa jinsi unavyotaka kuona wewe unapojifunua kwangu. Kwa hiyo anapojifunua kwako utaanza kuona Anapojifunua kwako utafika mahali. Utafika mahali kama alipokuwa Isaya. Alikuwa nabii. Mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka sita. Ni nabii, ameitwa na Mungu, anafanya mambo makubwa. Lakini alifika mahali ule mlango wa 6 alikuwa anajivuna na aona kwamba yuko sawa sawa, lakini pale mlango wa 6 alipouona utukufu wa Mungu, alipoona ukuu wa Mungu, alipoona Mungu alivyo, alipoona maserafi wanaabudu na kumtukuza Mungu, wanaposema mtakatifu, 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 alipofika pale akapoona, akajiona hapana, akajiona ni mchafu, akajiona ni mtu mbaya, akajiona yeye mwenyewe mbaya, akamwambia Mungu. Alipofika Mungu alipojifunua kwake, ni Mungu mwenyewe aliyefanya kazi. Akasema yeye mwenyewe akakiri, akasema nakaa katika watu wenye midomo michafu. Biblia inaniambia kwamba Mungu mwenyewe, nataka nikwambie, huwezi kujitakasa. Haleluya. Huwezi kujitakasa, ni lazima Mungu mwenyewe akutakase. Lakini kitu ambacho Mungu huwa anataka umruhusu. Mwambie nakuruhusu Bwana, naomba unitakase. Wewe uwe tayari tu, lakini kazi ya kutakasa ni ya Mungu mwenyewe. Kitu ambacho Isaya alikuwa hajui ni mpaka Mungu alipojifunua kwake. Na kweli hatuwezi kumjua Mungu kama watu wa Mungu bila Mungu kujifunua kwake. Yawe maombi ya Mungu yako kwako kwamba Bwana endelea kujifunua. Inawezekana mwaka jana nilikujua, inawezekana nimekujua hivi na hivi na hivi, lakini Bwana anahitaji ujifunue kwangu zaidi. Ndivyo ilivyotokea ghafla. Huyu nabii anamuona Mungu katika utukufu wake, anaona maserafi, na Biblia inasema kwamba kilikuwa kiti kikubwa cha kuinuliwa. Aliona wenye mabawa wakipiga mabawa, wakiinama, wakiruka, wakiimba, wakimsifu Mungu. Yeye alipokuwa katika uwepo wa Mungu alijiona jinsi alivyopungua, akajiona vibaya vibaya, akasema ole wangu, Akasema ole wangu mimi mwenye midomo michafu. Haleluya. Lakini napenda kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu alikuwa na sababu la kujifunua kwake ili aweze kumtengeneza. Biblia inasema alipofika pale Mungu akachukua kaa, tupo pamoja, akachukua kaa kutoka katika madhabahu. Biblia inasema kwamba katika kaa la madhabahu akachukua akaliweka kwenye ulimi, kwenye midomo ya Isaya. Haleluya. Biblia inasema Isaya akatakasika. Tunapoendelea kusoma habari zake tunaona mwisho Mungu anamuuliza Isaya, anasema nimtume nani atakayeenda kwa ajili yetu? Isaya akasema unitume mimi. Akasema unitume mimi. Hapo baada ya kutokana na Mungu ndipo anatumwa. Kwa hiyo kama ambavyo tumekuwa tukisoma, kama ambavyo tumesoma andiko letu, tumeona jinsi ambavyo Daudi alisimama kutumikia shauri la Mungu, na ndivyo tunavyomwona Isaya pale. Kila mmoja wetu baada ya kuokoka amepewa wajibu wa kufanya. Kama upo hapa hujui wajibu wako, hebu chukua wiki hii muombe Bwana. Mwambie Bwana, naomba nijue lile ambalo nataka kufanya. Kila mmoja ambaye ameokolewa, kila mmoja ambaye Bwana amemwokoa, amempa wajibu wa kutimiza. Kwa hiyo uwe mwaminifu katika kusudi ambalo Mungu ameweka. Mara nyingi huwa tunajitumikia wenyewe badala ya kumtumikia Mungu. Lakini anasema kwamba Daudi alitumikia shauri la Bwana katika kizazi chake. Mungu ametuweka katika kizazi hiki. Hiki kizazi na chenyewe kitapita tu pamoja. Sisi sio kizazi cha kesho kutwa, kiko kizazi cha kesho kutwa. Kilikuwa kizazi kilichopita. Maadamu upo hapa Mtwivila, maadamu upo hapa Iringa, tambua kwamba Mungu amekuweka kwa kusudi. Uwe kazini kwako, wewe ni mtumishi wa Mungu. Katika kizazi chako anataka utimize kusudi fulani ambalo linapendeza moyo wake. Uwe kwenye biashara, uko kwenye shughuli zako, timiza kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yake. Upo hapa kanisani, tutimize sisi sote kusudi la kutuweka mahali hapa, kwa sababu ni wakati huu tu Mungu ametupa. Ametupa kizazi hiki, wakati huu, majira haya. Sielewi kwa nini upo hapa leo Iringa Mtwivila. Ni kwa kusudi upate kutimiza kusudi la Mungu. Kama uelewi, mwambie Bwana, nataka hata mimi kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yangu. Kama nilivyosema, ni uamuzi. Unaweza kuamua kama walivyo watu wengi, ukatimiza kusudi lako mwenyewe. Ukiona watu wanaongea juu ya yale ya kutimiza, wengine wanapokuwa ndio wamefanya vizuri sana. Mtu mmoja alimuuliza, asema utakapokuwa mkubwa utafanya nini? Asema nitasoma shule. Utafika mpaka wapi? Nitafika kule kote wanakumaliza shule zote nitamaliza. Baada ya hapo ukimaliza shule itakuweje? Nitapata kazi. Alafu baada ukipata kazi nitaoa. Ukisha kuoa itakuweje? Nitajenga nyumba. Baada ya kujenga nyumba itakuweje? Nitakuwa na watoto. Ukishapata watoto itakuweje? Nitawasomesha. Nitajenga na nyumba nyingine. Nitanunua na magari. Nitapanga hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Baada ya hapo akaendelea kuzungumza. Mwisho akasema nitazeeka. Nikishazeeka itakuweje? Nitakufa. Ni long perspective. Ni mtazamo tofauti. Haleluya. Haleluya. Huo ni mtazamo wa kidunia.
Wengine huwa wanafanya mambo makubwa kweli kweli. Anaweza anakikua kijiji, ana kijiji, ana nyumba zaidi ya jini hapa na mambo mengi. Lakini akifika miaka 45 yale anajifia, yale madudu aliyofanya wala hakuyafurahia. Hii ndio tofauti kati ya watu wa Mungu waliookoka na watu ambao hawajaokoka. Ndio tofauti kubwa iliyopo. Sisi hatuingii katika vitu tukaviabudu na kuvitumikia, lakini tunavitumia hivi ili tuweze kumwabudu Mungu na kumtumikia. Haishi katika vile vitu ambavyo ametupa. Haishi kwamba una kazi, haishi kwamba una biashara, haishi kwamba una watoto, haishi kwamba una nyumba, haishi hata hayo. Haleluya! Hayo unaweza kwa hayo, Mungu amekubariki kwa hayo, hayo haishi hapo. Uko mpango mkubwa zaidi kulitumikia shauri la Bwana. Kama umeokoka, Mungu hayo ulio nayo yote uyatumikie, uyafanye ambayo Mungu amekubariki kulitumikia shauri la Bwana. Kwa hiyo unaweza kuwa na sawa na huyo jamaa ambaye alijitumikia mwenyewe katika maisha yake. Ndio maana sisi sote tunatakiwa kutoa maisha yetu kwa ajili ya Bwana. Unapoamka asubuhi, mwambie Bwana, leo nataka nifanye nini? Nataka kutumikia tena. Nataka unitie nguvu tena. Leo hii nataka kufanya mapenzi yako. Naenda huko nataka kufanya mapenzi yako. Sawa wewe ni mfanyabiashara, sawa unafanya vitu mbalimbali huko kazini, lakini kimsingi kokote utakakokuwa, tumikia shauri la Bwana. Haleluya. Kwa hiyo tunaweza kufanya mapenzi ya Mungu au tukafanya vitu vingine. Tunaweza kumtumikia Mungu au tukajitumikia sisi wenyewe. Katika 2023 tuna fursa. Mimi na wewe tuna fursa. Tuna fursa. Weka bango hapa. Tunachochea moto wa maombi na kumwabudu Mungu. Hebu fungua katika Walawi 6 mstari wa 12. Mambo ya Walawi 12:13. Anasema hivi: na huo moto ulio madhabahuni atautunza wake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto juu yake, atateketeza kuni katika moto juu yake, usizimike. Na atateketeza moto huo kila siku asubuhi. Naye atapanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu, usizimike. Roho ya ibada, roho ya maombi. Maombi ndio yanachochea tena maombi strategic, maombi ya kimkakati yanabadilisha historia. Sizungumzi bora maombi, maombi ya kimkakati. Mungu anataka tuwe na maombi ya kimkakati katika mwaka huu. Tutakuwa na maombi ya kimkakati. Kwa wale ambao walikuwa wamechoka, naomba Mungu akuinue tena. Tunapenda moto usizimike. Hatuna kazi nyingine. Kama tulivyoona Daudi alitumikia shauri la Mungu, na tuliona jinsi alivyofanya ibada masaa 24 akimwabudu Mungu. Sisi je, tutakuwa kanisa la maombi? Tutatumia muda mwingi kuomba Mungu na tutaona Mungu akitutembelea kwa namna ya tofauti.
Kwa hiyo utakuwa moto wa maombi usizimike, moto wa ibada usizimike katikati yetu. Mungu anataka aione ibada yenye kumpendeza Mungu. Kwa hiyo hapa tumesoma, aliambiwa yule kuhani, anasema moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike. Inawezekana wakati ambapo moto ukizimika, mambo mengi huwa yanaingia. Tutahitaji Roho Mtakatifu atusaidie tunapoomba, tunapomwabudu Mungu na kulitukuza jina lake na kujifunza maneno ya Mungu. Mungu atutembelee kwa namna tofauti. Alitutembelea kwa namna nyingine mwaka jana, lakini tunapenda kuona Mungu akitutembelea kwa namna tofauti. Jambo lingine ambalo tutafanya, tutachagua kujenga ushirika wenye nguvu. Waebrania 10:23. Tutajenga ushirika wenye nguvu katikati yetu. Ushirika huwa unajengwa. Si rahisi kujenga ushirika, ni unajengwa. Kuna matofali ya kujenga ushirika. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu, Mungu huwa anapenda, kwa sababu tukiwa hatuna maombi, hatuna ushirika, hata kama tukiwaleta watu hapa hawataweza kusimama na kukaa. Kwa sababu watu huwa wanapenda kukaa mahali ambapo pana utulivu, pana amani, pana uwepo, pana ushirika. Mungu huwa anapenda kukaa katika ushirika. Katika Zaburi 133. Katika Zaburi 133 pana maneno, kabla sijasoma hiyo mstari nitaka kusema. Zaburi 133, neno la Mungu linasema hivi. Zaburi 133. Ile Zaburi inasema hivi. Zaburi 133 anasema kwamba tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae kwa pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni yashukao mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Kwa hiyo sisi sote, kwa sababu bila kushirikiana, bila kujenga moyo wa ushirika na umoja, Mungu anakaa mahali ambapo Roho Mtakatifu atakaa mahali ambapo watu wameshikamana kama tulivyoshikamana asubuhi ya leo. Mungu huwa anapenda kukaa. Makazi ya Mungu ni mahali ambapo pana watu wanashirikiana, pana upendo, na ushirika unajengwa na upendo, unajengwa na furaha ya Roho Mtakatifu katikati yetu. Kwa hiyo ndivyo tunaposoma hapa, anasema tazama, mwandishi anasema kwamba tazama ni jinsi ilivyo vema na kupendeza. Kwa hiyo katika mwaka huu Mungu atusaidie kila mmoja wetu, kwamba Mungu atatusaidia, tutakwenda kujenga moyo wa ushirika. Katika Waebrania 10:23-25. Waebrania 10, Waebrania 10:23-25. Waebrania 10, Waebrania 10:23 anasema hivi, na mlishike sana ungamo la tumaini letu. Anasema na mlishike sana. Swala la kushika ni hiari ya mtu. Unaweza kushika au kutokushika, ni maamuzi. Unaweza kuamua. Ndio maana tunapookoka huwa tunaamua na kuendelea katika utakaso na kuendelea. Unaamua kwamba Bwana, haitafika siku unasema kwamba nitakaswe, wewe hujaamua. Hapana. Sasa hapa anazungumza kuhusu maamuzi yetu. Paulo hapa anazungumza, anasema na tulishike sana. Ule mstari wa 23 anasema na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana aliyeahidi ni mwaminifu. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Anasema tuangaliane sisi kwa sisi, kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja. Ni mipango ya kanisa kwamba mwaka huu tutaimarisha makanisa ya nyumbani.
Tulikuwa tunakutana kule majumbani kwetu. Kama tutakutana asubuhi itategemeana na kile kundi litakapo. Lakini tutakuwa hapa. Tunakutana hapa kanisani. Anasema kwamba tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika kazi, katika upendo na kazi nzuri. Anasema wala tusiache kukusanyika pamoja. Kuna nguvu kubwa ya kukusanyika pamoja. Yesu anazungumza katika Injili, anasema ikiwa wawili au watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina la Bwana, na mimi niko katikati yao. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa ya kuwepo pamoja. Ni kweli unaweza kufanya ibada yako mwenyewe, lakini akiongezeka watatu, Mungu anasema kwamba Yesu anasema atakuwa katikati yetu. Kwa hiyo inawezekana mwaka jana ulilegea kuhudhuria hapa, lakini hebu mwambie Mungu, nipe neema mwaka huu nitakuwa mhudhuriaji mwema katika nyumba ya Mungu. Anasema tusiache kukusanyika pamoja. Iko siri ya kukusanyika pamoja. Anasema wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa ina karibu. Nimezungumza, kazi haiwezi kuendelea hapa bila moto. Moto wa maombi. Kwa wale waliokuwepo jana waliona jinsi ambavyo kama watu watamwabudu katika roho na kweli, Mungu mwenyewe huwa anahudumia, anaanza kutenda kazi. Kuna nguvu kubwa. Mungu anasema kwamba anakaa. Kwa hiyo Mungu anataka alione kanisa katika hali hiyo. Aidha, tutapanda mbegu, tutakuwa na imani ya kukusanya, tutaanza kukusanya waliorudi nyuma, tutaanza kukusanya waliopotea kama ni ndugu zetu au majirani. Mungu aweke moyo. Tutakuwa na mipango ambapo tunafanya kazi ya injili ili kuliongeza kanisa. Hivi unajisikiaje unapokuja unaona viti vitupu, watu hawajakaa? Viti hivi Mungu alitupa ili watu waliookolewa waweze kukaa. Kwa hii mikakati mitatu, tunapoomba Mungu, tunapomwabudu Mungu katikati yetu, tutakapokuwa tunashirikiana sisi kwa sisi, Mungu ataanza kuleta watu mwenyewe. Haleluya. Akiona mazingira mema mahali hapa, tutashangaa mahali hapa hapatoshi. Ni maombi yangu kuona Mungu analiongeza kanisa, anawaleta watu. Tutawaita Mungu awalete mahali hapa, kwa sababu tunaamini Mungu ameweka kitu ndani yetu. Kwa sababu tupo hapa. Sema nipo hapa kutimiza kusudi la Mungu. Haleluya. Utakapomaliza mwaka utakuwa na mashangilio, kwa sababu utakuwa umeona yale ambayo Mungu amefanya kwa ajili ya maisha yetu. Ujumbe wangu ni mfupi, ni ujumbe wa kumaliza mwaka. Naamini kwamba umebarikiwa. Sina mambo mengi ya kuongeza. Jana tumekuwepo hapa, tumeongea mambo mengi, tulivuka gari, na mwaka huu ingia kwa ujasiri, lakini uamue moyoni mwako kwamba nitampendeza Mungu, nitaishi kwa kumpendeza Mungu, na nitasimama kumpendeza Mungu, nitatumikia shauri la Bwana, sitatumikia shauri lingine.